Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi hapa leo tunazungumza Zanzibar ambayo tulifumba macho tukaiona vipi ilikuwa. Ama kweli ilikuwa maisha kwanza, jambo la mwanzo, maisha rahisi sana, na hata utaona tukienda skuli umechukua unapoa pesa 2 tu basi pesa 2 ukitoka recess unakula na unashiba. Ukiwa na pesa 8 mtaweza kula hata watoto wane watano. Mbatata rojo pale skuli recess unatoka, mihogo, mapweza yamejaa tele pale, kila kitu, misi machungwa, vyakula vya kila aina. Hasa ilikuwa Zanzibar wakati huo. Kwanza wewe asubuhi na hujatoka huko ndani kwanza kwa skuli unasikia fyagio matopasi, unaanza cha. Ukitoka nje kote kusafi kabisa. Kwanza kwa skuli wewe mji wote pale Stone Town ulikuwa msafi kabisa. Haya ndio ilikuwa maisha tukiishi. Haya, ukienda zako Forodhani pale wewe utakuta watu walikuwa unawahesabu wangapi wapo. Watu kidogo tulikuwa pale Forodhani, si watu wengi walikuwa hivyo. Na vyakula ndio hivyo ndio limejaa, utakuta hadi nani hapo kibanda cha skirimu na mafruti pale kumejaa pale. Na matumizi ndio ilikuwa pesa hizo hizo, very cheap life, ilikuwa maisha rahisi sana, ilikuwa bila kiasi. Kwa hivyo mji ulikuwa Stone Town, na ukizama Zanzibar yote ilikuwa watu mchanganyika kabila mbalimbali. Wahindi, Waarabu, Wangazija, Magoa, Waafrika, Washirazi, kabila mbalimbali. Sasa ndio maana utaona mpaka yale mavyakula yalikuwa pale, vyakula vimechanganyika, mchanganyiko mseto. Vyakula vya Kihindi vile mbatata urojo, makababu, masambusa, kulikuwa na malai wakati ule, malai yale. Unanunua malai kwa asubuhi pale, Mwenyezi Mungu amrahamu. Kwa hivyo hii Stone Town kwa kweli ilikuwa imezungukwa na mambo ya culture, tradition haina peke yake, manake hawezi kumagine. Mimi uhai wangu sijui wengine waliotembea sana, sije kuona mix ya culture utamaduni kama ilikuwapo Stone Town na mambo ya kuvutia kama ule mji ulivyojengwa, nyumba Portuguese styles za nyumba. Kwa hivyo ulikuwa wewe ukikaa mji ule, tulikikaa huhisi boring, hutaki kwenda popote, unaona hapa ndio nimefika tu mimi basi. Wakati huo ukishatoka skuli wewe unachukua kijesu chako huyo, unaweza kusoma madrasa Qurani. Ukishatoka madrasa Qurani, ama utaona zako kucheza mpira, ama utaona zako baharini kukoga. Haya ndio ilikuwepo. Na magharibi tu, kabla magharibi ushajitayarisha, unaweza kwa nyumbani, unachukua kanzu yako, unaweza kwa msikitini by any cost, lazima ni msikitini magharibi. Isha wewe uko nyumbani kabisa, huna kwenda huku wala huku, uko nyumbani kwenu umekaa pale basi. Haya ndio ilikuwa maisha ya Stone Town. Na mfano mtoto kapotea, hana fahamu ya kurudi kwao, basi atapatikana mara moja mtoto, mara moja mtoto hapotei, atapatikana hapo hapo. Na mzee wa mwenzako ni mzee wako, ulikuwa namna hivyo. Mzee wa jirani anaweza kukataza, akagombeza, akakuona pahala wewe sio pahala katika mitaa yako, unafanya nini huko? Nani kakuleta huko? Unafahamu? Anakurudi na unarejea kule kule ulipotoka nyumbani kwenu. Kwa hivyo mzee wa jirani ilikuwa mzee wako kabisa, na malezi ilikuwa malezi unapata kwa watu wote kabisa. Ilikuwa hakuna kama huu wangu mtoto wangu wangu, la, kila mmoja alikuwa ni kama ni mzee wako, au huyu mtoto ni kama mtoto wangu. Uaminifu ilikuwa kwa amani kabisa, huna wasiwasi kabisa. Hayo ndio ilikuwepo. Haya, ukienda zako mashamba kule, wewe unapita tu kwenye shamba hivi, unakuta wewe chini kama unakuta maembe yameanguka chini yanaoza kabisa, maembe yamejaa tele, au siku za mzambarau fuu. Anakuambia sasa chukueni, chukueni, oh, chukueni hapo, chukueni hizo. Au mtu anaomba ruhusa, anataka kuchukua, unachukua, unachuma, unakula hapo hapo na unachukua vilikuwepo. Ilikuwa vitu vimejaa vyakula tele, mashamba kule kwa hakuna watu kabisa, kimya kabisa. Kwa hivyo ilikuwa neema kubwa sana. Namna hiyo hali kwa na kabla yetu sisi ilikuwa zaidi kuliko sisi, kabla watu sisi hajawahi wakati wenye hasa. Kwa hivyo ilikuwa yale maisha Sijui yasemeje alikuwa maisha kwa haya. Alafu Stone Town imezungukwa na misikiti karibu 50 na kitu, misikiti ya Sunni, misikiti ipo ya Kibadhi, Shia. Walikuwa hakuna ubaguzi wa madhhabu, watoto wakikaa pamoja, hakuna kumdharau mwenzake huyu nani wala amna, watu hata hawajuani kabisa kitu madhhabu, mtu hamuingilii mwenzake kabisa. Haya, kuna msikiti Gofu pale, maana wanachuoni wamejaa pale, bahari ya wanazuoni pale. Ramadhani beskeli zinajaa pale msikiti Gofu mpaka kule karibu na Mkunazini, watu wanasoma madarasa usiku, watu wanasoma makiamu lel, wanasali hapo. Kwa hivyo mji ulikuwa umechangamka kabisa kwa mambo ya ibada kabisa, subhanallah. Ilikuwa ndo huwezi kusema kusomeshwa jioni, kutaka na kusoma msikiti ya Kibadhi, msikiti ya Kisuni, wanasomesha nahu, kusomeshwa Qurani.